Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya Simba. Hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Julai hadi 22 Agasti au wenye majina yaliyoanzia na herufi E au Q au S au T. Usawa wake ni dume, asili yake ni moto, tabia yake ni thabiti, sayari yake ni jua. Siku yake nzuri ya bahati ni siku ya Jumapili. Namba ya bahati ni 1, 3, 10, 19 na nambari 4. Malaika wake anaitwa Michael au Raukayael. Jini anayetawala Jumapili anaitwa Abdul Said Al-Mahdhib au Ochi. Rangi zao ni rangi ya dhahabu ama goldi, nyekundu ama redi na rangi ya machungwa ama orange. Nguvu ya nyota hii. Wenye nyota hii huwa wana nguvu ya ubunifu, shauku, ukarimu, moyo safi, furaha, wenye kupendelea kucheka. Udhaifu wa nyota hii: kiburi, ukaidi, kujitegemea, uvivu, asiye na akili. Wenye nyota hii hupenda sana maeneo yenye kujichanganya kwa watu, kujionyesha, kuchukua likizo, kupenda mambo makubwa yenye gharama, rangi zenye kuwaka na kujifurahisha na marafiki. Wasichopenda ni kupuuzwa, kukubaliana na hali, kuto kutukuzwa kama mfalme au malkia. Mambo mengine kuhusu wao. Wenye nyota hii ni watu wenye bahati sana, hasa kulingana na nyota yao katika masuala ya kiuchumi, japokuwa ni nyota ya watu wenye kutumia sana pesa hovyo na inayeyuka kama vile moto. Vile vile watu wenye nyota hii ni watu wenye kuogopwa sana na kukimbiwa na watu kutokana na ukali wao. Simba pia wana sifa za kuwa na shauku, nguvu, kujipanua na ubunifu, ukarimu na ubaguzi wa kisirisiri, pia uwezo wa kimantiki na wenye maoni. Watu waliozaliwa kwenye nyota hii wao ni viongozi wa asili, ni watu wa ajabu ambao ni wabinafsi na wenye kupenda zaidi kujitegemea, ni watu wazito sana na wakubwa katika kuwapinga ikiwa unataka kuwapinga. Wao huweza kufikia malengo yoyote yale ya sehemu ikiwa wanajitolea. Kuna nguvu maalum huwa nayo Simba, hasa ukirejea kwenye status yao kuwa ni mfalme wa nyika. Mara nyingi huwa na marafiki wengi kutokana kuwa na ukarimu na uaminifu. Hii ni kama vile jua linavyounganisha sayari nyingi na kuwa sosi ya nishati, na hisia zao za ucheshi ndio huwafanya kuwa karibu zaidi na watu wengi sana. Watu wote wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake nyumba zao au magari yao rangi zilizochangamka na zenye kuonyesha utajiri kama dhahabu na njano nzito au iliyoiva. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi nyeusi, ambayo hiyo mara nyingi hufaa zaidi siku ya Jumamosi, bluu iliyoiva ama indigo na bluu ya samawi ama ultramarine ambazo pia hufaa siku ya Alhamis. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni njano ama yellow, rangi ya njano ama chungwa ambayo inafaa zaidi kuivaa siku yake ya bahati. Kito ama jiwe ni amber, ruby, chrysolite, yellow diamond, pretty wood garnet, diamond, jasper, quartz na onyx. Kila kito kina kazi maalum kwake, lakini kito kikuu kwake ni ruby. Madini yao ni gold ama dhahabu, manukato yao ni miski ama muski na uvumba. Mambo muhimu. Sifa ya nyota hii ni uimara na kuto kubadilika. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni unyenyekevu. Maadili yao ni uwezo wa uongozi, kujiamini, ukarimu, ubunifu na kupenda raha. Matakwa yao ni starehe, haja ya kung'ara mbele za watu na kujikweza. Tabia za kujiepusha nazo ni kujisifu, kiburi na kuamrisha. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za punda na mshale. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za ng'ombe, nge na ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya nge. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mashuke. Nyota inayomsaidia kiubunifu ni nyota ya mshale. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya ndoo. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mshale. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za punda na kaa. Kipaji cha Simba. Simba wana kipaji cha ufunuo wa kiungu. Wana uwezo wa kuvumbua mambo ambayo yanaweza kuwaletea fedha pamoja na kwamba hazikai. Wana uwezo vile vile wa kuponya kwa kutumia mikono yao na wana kipaji cha asili cha uongozi. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Simba ni watu wanaopenda ufahari mkubwa na kutukuzwa. Wanapenda kutumia na wanataka waonekane kwamba wana hali nzuri. Wanapenda sana kuheshimiwa.
Watu hawa huwa ni wakali sana katika mapenzi na mara nyingi huwa hawadumu kwenye mapenzi kutokana na ukali wao, na huwa ni watu wenye ghadhabu mara kwa mara, hasa akikosewa au akipingwa kidogo tu. Kimapenzi, jambo kubwa walilonalo ni uwezo wa kuvumbua mambo ambayo watu wengine hawajui. Ni watu wakarimu lakini wajeuri na wanapenda sana kuonea watu. Wana hisia kali, ni wakali na wana kiburi. Tabia yao ni kujitanua, ukarimu na ulezi ikichanganyika na ujeuri na kujionyesha, huwaharibu wale wanaowapenda. Furaha haina mpaka katika mapenzi ya Simba. Mioyo yao mikubwa na hisia zao nzito hutokeza dhahiri wanapompenda mtu. Baada ya hapo ndipo sura kamili ya Simba hujitokeza. Wao wanathamini sana mapenzi na juu ya jambo lolote, na wanaweza kuwa waaminifu sana na wakati mwingine huwaabudu wapenzi wao. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika inakuwa vigumu sana kuyatengeneza. Tatizo lao kubwa ni kujisahau. Kwa nje wanaonekana ni wenye kujiamini katika mapenzi, lakini kwa ndani wanaweza kuwa wanaumia, lakini hawawezi kukubali. Hata hivyo, mara nyingi hutegemea kupata hisia kama walizonazo wao kutoka kwa wapenzi wao. Kazi na biashara za Simba. Wenye nyota hii wanatakiwa wafanye kazi zifuatazo: kazi za usimamizi kama katika kampuni yake binafsi au katika mashirika au biashara, kazi za michezo au uongozi wa michezo. Wanatakiwa wafanye kazi za usonara au kazi za kuuza au kutengeneza mavazi ya mitindo. Vilevile wanatakiwa wafanye kazi za uigizaji au uendeshaji sinema au kazi zozote zinazohusika na masuala ya vijana. Kazi yao nyingine ni ya ualimu katika taasisi, shule au vyuo vya ualimu. Mavazi na mitindo. Simba mitindo yao iwe ya kifalme, kitajiri na inayoashiria nguvu na mamlaka. Kitambaa kiwe cha hariri inayong'aa au velveti au kilichotariziwa, rangi iwe ya dhahabu, mavazi yaambatane na vito vya dhahabu. Wanawake wapendelee kuvaa magauni ya kutokea usiku yawe ya dhahabu au rangi ya machungwa. Magonjwa ya Simba. Nyota hii inatawala moyo, sehemu ya juu ya mgongo na bandama. Vile vile inatawala uti wa mgongo na mshipa mkubwa wa damu. Matatizo yao makubwa kiafya yanahusiana na maradhi ya kuumwa sehemu ya juu ya mgongo, maradhi yanayotokana na damu kama shinikizo la damu la juu na chini, na maradhi ya moyo. Vile vile wanaugua maradhi ya homa ya uti wa mgongo. Vyakula nchi na miji ya Simba. Wenye nyota hii wanatakiwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao ni machungwa, maboga, vitu vichachu kama ndimu au limao, na wapende sana kula nyama za ng'ombe, mbuzi na kondoo. Simba wanatakiwa wakaishi au watembelee nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota yao. Nchi hizo ni Italia na Morocco, na miji ni Bombay, India na Roma, Italia. Madini, vito na mafusho. Madini ya Simba ni dhahabu. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni peridot au ruby. Mafusho ya Simba ni sandalus. Unachoma siku ya Jumapili kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8. Funguo ya Simba ni nita. Anaposema nitapata au nitafanya, basi kitu hicho ukipata. Hii ndiyo nyota ya Simba, nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.